Operation of this project.
Na mtazamaji, kule Narok ni kwamba malipo ya mishahara katika kaunti hiyo yanatarajiwa kupungua kwa shilingi milioni 17 baada ya kaunti hiyo kusafisha daftari la wafanyakazi wake na kuondoa mapengo yaliyokuwepo. Akizungumza baada ya kupokea ripoti kamili, gavana wa kaunti hiyo Patrick Ntutu aliagiza kuondolewa kwa wafanyakazi 57 waliohitimu umri wa kustaafu wakati wa uchunguzi ulipoanza, pamoja na majina ya wafanyakazi 52 ambao walitumia stakabadhi bandia kuajiriwa. Wafanyakazi wengine watakaoondolewa ni 71 ambao hawakuwepo wakati wa uchunguzi wa wafanyakazi na wengine 61 ambao walitarajiwa kustaafu mwezi Disemba mwaka jana. Kwa sasa kaunti ya Narok ina wafanyakazi 5120 ikiwemo asilimia 56.6 ya wanaume na asilimia 43.4 ya wanawake.
Kaunti tukitafuta hawa wafanyikazi, sasa hatujapata hawa, lakini tukiangalia payroll kwa mwisho ya mwezi, yeye anakuja kutoa pesa kwa benki yake. So vile yeye amekuwa akienda huko, wacha tusimamishe mshahara yake ndiye akimbie aje atuambie alikuwa wapi tukifanya audit. Wale 535 ambayo nilizungumzia, hawa bado hatujasema kama watatolewa, lakini watakuja kwa baraza yangu na Public Service Board na senior members of the county. Tutakuja tuzungumze na hawa pale. Wale ambao wameretire, sisi tunashukuru sana kwa ile kazi ambayo wamefanya, na saa hizi tutawapea hawa certificate au tunashukuru kwa ile kazi ambayo wamefanya, na ni 143.
Hofu imetanda kwa wakazi zaidi ya 5,000.